Pride.
Takriban miezi 5 imepita baada ya kutengana na mwigizaji Kajala Masanja, ndipo msanii na bosi wa lebo ya Konde Music Worldwide akamtambulisha mrembo Mrwanda Phiona almaarufu kama Yolo The Queen kama mpenzi wake mpya. Na nukuu alichokiandika Harmonize: "Sawa, siko single tena, nimechukuliwa tayari," mwimbaji huyo alisema kwenye Insta Story yake. Harmonize au Konde Boy anasema amemfahamu Phiona kwa miaka 4 iliyopita, akitaja kuwa ni wakati muafaka wa kujaribu mahusiano naye, huku akionekana kuwatupia vijembe wapenzi wake wa zamani kama Kajala Masanja, Wolper na Sarah Michelloti. Harmonize anasema kuwa mwanasosholaiti huyo wa Rwanda ni zaidi ya wanawake wote ambao aliwahi kuchumbiana nao. Na nukuu maneno yake: "Naona ni wakati wa kukuonyesha jinsi nilivyo mwanaume wa kweli. Nakupenda sana Yolo The Queen. Umepita kila msichana niliyekutana naye maishani mwangu. Umenifanya hata nijisikie kuwa mimi ni Mnyarwanda," anasema Harmonize katika moja ya posti zake za Insta Story. Anaendelea kudokeza kwamba hata anapanga kununua nyumba nchini Rwanda ili mradi tu kuwa karibu na mpenzi wake huyo mpya ili kuthibitisha mapenzi yake kwa mlimbwende huyo. Star huyo Bongo Flava anasema kwamba anapanga kuchora tatuu yake ambayo kulingana naye itakuwa ya mwisho kabisa kuchorwa mwilini mwake. Na nukuu maneno yake: "Sawa, napata tatuu yangu ya mwisho, sitokuja chora tena, bila shaka ni ya uso wako mzuri Phiona," anasema Konde Boy. Phiona ni mmoja wa mwanasosholaiti waliofanikiwa zaidi nchini Rwanda na viunga vyake. Amewekeza kuvutia hisia za watumiaji wengi mitandao ya kijamii kutokana na umbo lake matata. Mwanadada huyo mrembo amebarikiwa kuwa na mwili uliopinda sehemu kubwa za nyuma ambazo wanaume wengi huzuzuka nazo. Anajulikana zaidi kwa misemo yake ya kuvutia ya Wake Presley na tamu kuliko asali. Haya yanajiri takriban miezi 5 baada ya mahusiano ya Harmonize na Kajala kutamatika kwa njia isiyoeleweka. Hivi majuzi Kajala alidokeza kwamba alimtema msanii huyo wa zamani wa lebo ya WCB kwa sababu ya mazoea, na nukuu maneno yake: "Sijui niseme nini, labda mazoea. Mtu akishakuzoea sana na kuchukulia poa," anasema Kajala. Amesema Kajala. Mwigizaji huyo mwenye umri wa miaka 40 alidokeza kwamba Harmonize bado hakuwa tayari kujenga familia wakati alipoamua kutulia naye kwenye mahusiano na kuwa huenda alihitaji nafasi ya kufanya mambo yake binafsi. Na nukuu maneno yake: "Yaani mimi hata simlaumu kwa sababu yeye ni kijana mdogo, labda alihitaji nafasi. Tulikuwa tuko karibu sana. Yeye mara kwa mara nahisi labda aliona kama mzaha akisema nataka huyu mtu. Mnaamka wote mnaenda gym, mnafanya hiki na kile, labda alikuwa anahitaji nafasi yake afanye vitu vyake," anasema Kajala au Mama Paula. Kajala alibainisha kwamba alikubali kurudiana na bosi huyo wa Konde Music Worldwide kwa kuwa bado alikuwa anampenda. Hii ni Global TV Update na mimi ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV na Twitter ni Global Habari.
Ni jioni Jumatatu, umemaliza kazi, umechoka, unachowaza ni kimoja tu.
Nirudi sasa nyumbani nipumzike, maana kwa uchovu huo hata dada sizitaki.
Unacheki mfukoni, una buku 5 tu.
Hii itatosha kweli kuita bajaji?
Unachukua simu, ukicheki kwingine kote wanadai buku 6.
Jamani, mbona hao wana bei hivyo?
Mara unacheki Chapride, unakuta imelenga mle mle, una request inafika, na kwa usalama uliozidi viwango unafika mpaka nyumbani. Kwa sababu ya Chapride, siku yako imeisha vizuri bila stress. Utaacha kuita Chapride tena kesho. Download application ya Chapride kupitia Play Store au App Store ufurahie usafiri wenye gharama nafuu kuliko wote Tanzania.